Na jambo la dini halihitaji ukurupukaji, utafeli. Usikurupuke katika jambo la dini yako, ukawa na tabia ile ya gesi ya kwenye soda kufufurika, mambo ya zimamoto. La, bali watakiwa ujipange katika mambo ya dini yako, hata kama utachagua yale mepesi ambayo unayaweza, lakini ukadumu nayo. Jambo la dini si jambo la ukurupukaji. Hebu angalia hili jambo la bai'a. Hawa masahaba wamekuja kufanya bai'a kwa Mtume alayhi salam, wametoka huko kwa ajili ya jambo hili. Lakini hebu tizama maneno yanayozungumzwa na baadhi yao wakiambiana kwamba tuwe makini katika hili ambalo tuwataka tulibebe, si jambo lile mama. Tunajifunza kwa mambo ya dini si ya kukurupuka. Na sisi leo tunakwama katika mambo mengi kwa sababu ya ukurupukaji, hatuko makini katika mambo. Watu wangapi wanabeba ahadi za mambo ya msingi ya dini, ahadi nzito kabisa, na pengine jambo la da'wa na jambo la masjid linasimamia hiyo ahadi yake, alafu katika hali ya kawaida kabisa kiurahisi anaitupa ile ahadi bila kutoa taarifa wala maelezo, kimya. Hivi kweli mtu huyu wakati anabeba ahadi hiyo alikuwa na umakini kama huu? Basi kuna mambo ni ya kujifunza kutoka leo. Kabla hujanyoosha kidole chako kusema hilo ni langu, tafakari kwanza, hili jambo nalolibeba ni la dini, nitalipeleka au nitafika katikati nilitupe? Ama kushindwa, hili jambo lipo, lakini anayeshindwa pia ana adabu, anajua hili ni jambo la dini na watu wananitazama mimi na mimi nimeshindwa. Anawarudia wenzake, hili jambo nimelishindwa, tunafanyaje? Kweli bwana, nimeshindwa, nimepambana lakini nimeshindikana. Watu wanajadiliana sasa, tunafanyaje bwana, tutapata wapi mbadala? Mpaka unapatikana mbadala. Hii ndio adabu. Lakini mtu anaamua tu jambo, kaamua kaacha. Kija ukimuuliza, lile jambo lile, sikukwambia mimi, mbona muda mrefu lile jambo nilirudi nyuma, kwa sijakwambia tu. Ala, mwaka wa pili sasa huu nimeliachia. Kawaida kabisa, watu wako serious kweli. Kwa hiyo tukikaa kusoma katika madarasa kama haya, tunawaona wenzetu walivyokuwa makini katika mambo ya dini. Ni bora useme siwezi,